Tuanze pale kwa Jonathan Sowah. Wakati fulani tulizungumza pamoja hivi tukifanya mahojiano na vitu vingine mfano hivyo, lakini Jonathan Sowah amejiunga na mabingwa na chapa bora kabisa ya michezo Afrika Mashariki na Kati, Simba Sports Club. Vitu gani ambavyo wanatakiwa kuvifahamu mapema kwa Jonathan Sowah, Simba Sports Club?
Nafikiri vingi wanavijua.
Vingi wanavijua.
Vile ambavyo ni common wanavijua.
Kwa hiyo Simba wameamua kufumba macho kwa vile vingi ambavyo wanavijua.
Nafikiri Simba wamecheza kamari ambayo inaweza ikawalipa ama isiwalipe.
Kuwalipa ama isiwalipe kiko. Kwa maana gani?
Ni kamari ngumu ambayo Simba wamecheza kwamba inaweza iwalipe ama isiwalipe kwa sababu Jonathan Sowah kinidhamu sio mchezaji mwenye nidhamu nzuri.
Naam. Naam.
Manake mnaweza mkaanza wachezaji 11 mkabaki wachezaji 10 uwanjani kwa sababu yake. Hilo sio jambo la kushangaza. Ni jambo la kawaida kabisa linaweza kutokea. Sasa kupewa kuna kutoka kumkosa pia kwenye michezo hata miwili mitatu ni jambo la kawaida kabisa kutokana na tabia zake uwanjani. Kwa hiyo ni kamari ambayo wameicheza kwamba tumchukue tujaribu kudili naye kwenye tabia zake kama tunaweza kumjenga vizuri. Kama watafanikiwa kumjenga Sowah vizuri kinidhamu, anaweza akawa miongoni mwa wachezaji bora sana ambao Simba wamewasajili kwenye dirisha hili. Lakini kama watashindwa kumjenga vizuri kinidhamu, inawezekana ukawa ndio usajili mbovu zaidi ambao umeufanya kwenye dirisha hili. Kwa maana usajili wa Jonathan Sowah kama utashindwa kuwa vizuri, utashindwa kuenda, yani nidhamu yake itashindwa kuendana na kile ambacho Simba wanakihitaji, utakuwa usajili mbovu zaidi ambao Simba watakuwa pengine wameufanya kwenye dirisha hili la usajili.
Na sasa inawezekana kocha Fadlu Davids ndiye amesukuma zaidi keti ya kusajiliwa kwa Jonathan Sowah. Wakati fulani kuna clip pia ikionekana baada ya mchezo wa Simba na Singida Black Stars akizungumza na Jonathan Sowah.
Unajua, katika mazingira ya kawaida
Naam.
hakuna kocha ambaye hatamani kuwa na Jonathan Sowah kwenye timu yake kwa ubora wake, hasa namna ambavyo anafunga magoli.
Kwa ubora wake uwanjani. Naam. Naam.
Hakuna kocha ambaye hatamani kuwa na mshambuliaji kama Jonathan Sowah. Lakini mpira ni zaidi ya kufunga magoli. Mpira ni zaidi ya kucheza tu ule kupiga danadana. Yaani ni zaidi ya hivyo vitu vyote. Yaani mpira unatazama kwenye engo nyingi tofauti tofauti. Sasa kwa bahati mbaya, yapo mazingira ambayo kocha anaweza asiyajue sana ya mchezaji ya nje ya uwanja, ama kwenye kile kile ambacho anakifanya ndani ya uwanja kuna vitu anaweza asivinotice, au mwalimu anaweza akavinotice lakini akahisi kwamba ana uwezo wa kumbadilisha huyo mchezaji.
Naam.
Pengine ndio kitu ambacho amekiona Fadlu Davids kwamba amemuona ni mchezaji mzuri, lakini kuna tabia ambazo pengine ameona akaona kama ana uwezo wa kumbadilisha. Sasa kuna mawili, anaweza akambadilisha kweli ama anaweza asimbadilishe. Akifanikiwa kumbadilisha amefanikiwa, asipofanikiwa kumbadilisha maana yake amefeli, na inaweza kwenda kumgharimu kwa msimu unaokuja ama kwa wakati wote ambao atahudumu kwenye klabu ya Simba. Sasa uongozi unatakiwa kumsaidia nini kocha? Kwamba uongozi unamsaidia mwalimu kwa kumweleza malengo yao na discipline ambayo wanahitaji kwenye timu.
Kumweleza Sowah.
Yani uongozi sasa unapokuja kumsaidia mwalimu kinidhamu kwa mchezaji kwamba yeye anamtaka.
Kwa mchezaji ambaye ni Sowah. Naam.
Sasa sio lazima awe Sowah. Naomba niweke vizuri afu nisikilize, sawa?
Naam.
Iko hivi, nimesema hivi. Inawezekana Fadlu Davids kuna tabia ambazo ameziona kwa Sowah ambazo sio nzuri.
Naam. Sawa.
Anahisi kwamba ana uwezo wa kumsaidia kuzibadilisha, kuziacha na akawa mchezaji bora kama ambavyo kila mtu anatamani. Umenielewa vizuri eh? Lakini inawezekana pia hajaona hizo tabia zake zingine, hajaziconsider, yani hajazizingatia.
Naam.
Yeye amezingatia tu uwezo wake wa kufunga mabao na kucheza mpira uwanjani. Pengine hiyo inawezekana. Sasa uongozi una nafasi ya kumsaidia mwalimu, kumshauri kwamba unaona huyu mchezaji unamtaka ni mzuri. Kweli uwanjani ni mzuri, anaweza kufunga, anaweza kufanya kila kitu. Lakini nidhamu yake sio nzuri. Na sisi kwenye timu yetu tunahitaji mchezaji ambaye ana nidhamu ya kiwango fulani, ana uwezo wa kiasi fulani.
Sasa hayo ilitakiwa wamwambie kabla au baada.
Hayo inatakiwa kumwambia kabla kwamba mwalimu
Kwa hiyo wamechelewa kumwambia. Au labda wamemwambia lakini mwalimu ameona hapana, mimi ninaweza kumbadilisha, nipeni.
ameona ana uwezo wa kumbadilisha. Hiyo inawezekana.
Naam.
Kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika. Yaani mwalimu hatoi pesa yake kusajili. Yeye anapendekeza mchezaji. Baada ya kupendekeza mchezaji, uongozi ndio unaenda kumtafuta huyo mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo sasa kama ikitokea uongozi umeona jina la mchezaji ni mwalimu amelipendekeza na ukaona kwamba huyo mchezaji ni mzuri lakini kinidhamu sio mchezaji mzuri, uongozi unaweza kumshauri mwalimu kwamba huyu tumpige chini, tumchukue huyu kwa sababu huyu ni mzuri ndiyo, lakini nidhamu yake sio nzuri.
Anaweza kutuangusha kwenye michezo muhimu
Sasa kwa ubora wa Sowah angeweza kucheza klabu yoyote Tanzania na hata mabingwa wa kihistoria.
Tanzania. Na hii nakiri wazi kwamba Tanzania hii yetu hii nchi nzima hii, kuanzia wachezaji wazawa na wachezaji wa kimataifa, hakuna timu yenye mshambuliaji hatari mbele ya lango kama Jonathan Sowah.
Unakiri wazi wazi.